Naam, sekunde zimepereji dakika nazo dakika zikavunja ungu na kuwaji saa, na hivyo basi imetimia mida ya saa 1 za jioni juu ya alama ni saa za Afrika Mashariki. Walirenga na kufuma bamba mwahenga, ukisikia mbiu ya mgambo imelia kuna jambo, na bila shaka jambo lipo, manake waandishi wetu habari wenye uzoefu mithili ya shilingi kwa ya pili wametuandalia dogoda la taarifa zenye usawa, uketo na ufasaha zaidi. Hivyo basi zidi kugandaa, zidi kukaza mkanda, zidi kukaa mkao wa teotu, ndiposa ni barua nawe na nikupesheni kuhusu yaliyojiri katika pembe tofauti tofauti za ulimwengu. Tobani yote haya ni jala ya Kemora. Karibu kwenye idhaa ya muhtasari wa runinga GTN saa 1. Naam, baraka tele ulipo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine, siku ya Jumatatu tarehe mosi mwezi Januari mwaka 2023, ni siku ya kwanza katika mwaka huu wa 2024 kumradhi. Na hivyo basi natumai kwamba mwaka wako mpya basi uliweza kuanzia kwa njia inayofaa, basi na kutakia kila la heri, na basi au ninakukusudia basi mambo yote na ambayo unayapanga basi yatakuwa mema na inshallah zako zote zitakuwa heri mwishowe. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook tuko moja kwa moja, upande wa YouTube vile vile tuko moja kwa moja GTN TV Kenya. Sema nami pale na ndiposa tuweze kushanzuka pamoja. Rangu jina ni Munanu Makumi. Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto aliongoza shamra shamra za kusherehekea mwaka mpya katika ikulu ndogo ya rais jijini Nakuru usiku wa kucha leo. Rais aliyekuwa ameambatana na viongozi wenye hadhi ya juu serikalini aliweza kuzungumzia baadhi ya miradi na ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuwafikia pamoja na mipango na ambayo serikali yake imeweza kuweka kifua mbele ili kuendeleza taifa la Kenya. Mwandishi wetu anatukujulia idhaa ya muhtasari wa runinga GTN na taarifa hii. Ni katika shamra shamra za kusherehekea mwaka mpya wa 2024 katika ikulu ndogo ya rais kaunti ya Nakuru. Hafla hii iliongozwa na Rais William Ruto usiku wa kucha leo, huku viongozi wengine wenye hadhi ya juu serikalini vilevile wakifika katika mchakato huu. Akiongea wakati wa sherehe hizi, Rais Ruto amesema kwa mara ya kwanza mama mboga pamoja na waendesha bodaboda wataweza kumiliki nyumba zao wenyewe kufuatia mradi wa nyumba za bei ya chini uliozinduliwa na serikali ya Kenya Kwanza.
For the first time, my Mama Mboga and Boda Boda friends will now have a chance to own a home in our Kenya shillings 4,000 a month, 3% interest rate tenant purchase scheme. That will be the case for other Kenyans on our 6% affordable housing and 9% market housing program. All these housing programs will be at a single digit interest rates, which is half the current rates.
Katika sekta ya afya, Rais Ruto alisema kwa mara ya kwanza vilevile Wakenya wataweza kupata bima ya afya kupitia mradi wa utoaji wa afya kwa wote almaarufu UHC kote nchini.
Our universal health coverage program has set in motion a transformative approach to health delivery, with 100,000 community health promoters actively contributing to the betterment of our nation's health. We are witnessing the tangible impact of our dedication to the well-being of people. In the new year, we continue our health transformation at the secondary and tertiary health levels, emphasizing the need for a fair contribution system for social health insurance, as the previous setup disproportionately burdened and alienated low-income earners from accessing healthcare. For the first time, ladies and gentlemen, every Kenyan, without exception, will have health insurance, and all Kenyans will access treatment, including for notorious chronic conditions like cancer, hypertension, and diabetes without discrimination. These are only brief highlights Of the work done and progress made this year.
Akiongea katika ikulu ndogo ya rais kaunti ya Nakuru, Rais Ruto alisema serikali imejitolea kuimarisha uhusiano kati ya serikali ili kuimarisha ugatuzi, huku akisema vilevile imesaidia vilivyo serikali za kaunti ili kuimarisha uwezo wao wa kutoa huduma kwa wananchi, na kubainisha kuwa ushirikiano uliofaulu kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti utakuza mageuzi ya jamii na kiuchumi mashinani, kuendeleza ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya chini juu, huku akisema serikali imetenga kitita cha shilingi bilioni 5.2 za ujenzi wa soko kote nchini.
We managed to agree with the Indian government for support for our county aggregation and industrial parks, and they are going to extend a facility of 10 billion shillings for value addition infrastructure in our county aggregation and industrial parks. Under the Economic Stimulus Program, the national government has set aside 5.2 billion in the current financial year for the construction of markets. This joint intergovernmental program is expected to develop 400 markets across the country. Currently, 22 markets are under construction, 179 have been advertised, and 5 are currently undergoing design. Further, the fertilizer subsidy program, which has revitalized agriculture sector by enhancing production and food security, is a shining testament to the synergy between the two levels of government. So far, 5 million farmers have been registered and have benefited to a great extent from the program, and I wish to express my profound appreciation to the county governments for ensuring the fertilizers were delivered to the last mile.
Wengineo waliokuwa wamefika katika hafla hii ni ikiwemo First Lady Rachel Ruto, Naibu Rais Rigathi Gachagua, Second Lady Pastor Dorcas Rigathi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura, gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, kati ya viongozi wengine. Na tukisalia katika kaunti ya Nakuru ni kuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema taifa la Kenya liko kwenye laini inayofaa, huku akisema miezi michache ijayo taifa litakuwa shwari katika sekta zote. Akizungumza katika ikulu ndogo ya rais jijini Nakuru katika shamra shamra za mwaka mpya usiku wa kucha leo, Rigathi amemshukuru Rais Ruto kwa kile amesema ni kuongoza taifa kwa njia inayofaa na kuweka taifa la Kenya kwenye ramani ya ulimwengu.
We are on a great path of economic revival, and this country in a few months will shine once more. Your Excellency, on behalf of those you have given the privilege to serve under you, we want to thank you for your leadership and your guidance, and much more so for putting Kenya on the world map. Kenya today is respected in the entire world, and Kenya has become the destination of choice for people from all over the world. Again, Your Excellency, before I invite you to address the nation, let us also tell the people of Kenya that even as things look difficult, there are many gains that have been.
Ikiwa kama njia mojawapo ya kuwahusisha Wakenya wote katika shamra shamra za kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, naibu rais Rigathi Gachagua alizuru katika gereza la King'ong'o, kaunti ya Nyeri. Katika hotuba yake, Gachagua alisema atahakikisha kuna maji ya kulima katika gereza hili, kuona kwamba lina shamba la ekari 88 ili kuweza kuwasaidia wafungwa hawa. Gachagua vilevile aliwarai madereva wote kuwa waangalifu barabarani, kuona kwamba baada ya hafla hii alielekea kwenye familia moja iliyowapoteza jamaa wasiopungua 6 katika ajali ya barabarani katika kaunti hii. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Muridhi Chura, naibu rais alikuwa ameandamana na bibia Pastor Dorcas Rigathi, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, seneta Kimani Wamatinga kati ya viongozi wengine.
Huku dunia yote ikizidi kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya wa 2024, wafungwa katika gereza la King'ong'o eneo bunge la Nyeri katika kaunti ya Nyeri wamejawa na furaha siku ya leo, kwani naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na mkewe Pastor Dorcas Gachagua waliwatembelea katika hafla ya maombi na sherehe ya sikukuu ya mwaka mpya. Pastor Dorcas Gachagua alipata nafasi ya kuwapa wafungwa hao.
Mafunzo tofauti tofauti pamoja na neno la kuwapa moyo wanapoendelea na maisha ya gereza.
The other thing that can bring somebody into prison is real law breaking. Those people who sit, they plan. They are just criminals. They love to do wrong things. And therefore they break the law and they are caught and they are brought here. Many of us who are out there, it's only they are not caught. But some of them are in that category. But when they are caught, they are brought and they stay with you around here.
Wakati huo huo, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani wa Nchi Salome Muhia alisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaendeleza mpango wa kupandisha viwango vya magereza hapa nchini ili kuwapa hewa nzuri wafungwa.
And one of our greatest desire since I was appointed as principal secretary for this department is that we have a modern penitentiary. Si tungetaka tukue na modern prison. Na hiyo modern prison pia ikuwe na staff quarters ambazo zita occupy, zitasaidia kila mtu. All our staff, Your Excellency, majority of them live outside.
Naye gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ameelezea kuwa serikali yake ya kaunti imeanzisha hospitali ndogo ndani ya jela hili ili kunufaisha afya wafungwa, huku akielezea kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na gereza hili ili kunufaisha wafungwa hawa kila wakati.
Ningetaka nikufahamishe kwamba kuna uhusiano wa karibu sana katikati ya serikali yangu na this prison. Your Excellency, I am running a dispensary here ambao ninapea dawa, nimeandika nurses, niko na clinical officer na niko na pia lab assistant ambaye mimi mwenyewe kama serikali ya county ninalipa kusaidia Bwana Onchiri. Ni kweli Bwana Onchiri?
Naye naibu wa rais Rigathi Gachagua alizidi kusema wako na mpango wa kuweka maji ya kulima ndani ya gereza hili ili kuwezesha wafungwa kulima vyakula mbalimbali wakigojea hukumu.
For me, hapa muko na 88 acres na tumeongea hapa kwa ofisi, kuna mkutano nitaalika tupange vile mnaweza pata maji ya irrigation, tuweke ukulima hapa hii jela ya Nyeri to produce enough food for consumption here, to supply Kiganjo Police College na hii mahospitali yote iko hapa, na hapo mnaendelea to learn new farming techniques, ndio mkirudi nyumbani, kwa sababu si mtarudi tu, mtarudi nyumbani, wengine ni miaka kidogo, wengine mkae kae, wengine pole pole, mtarudi nyumbani. Mkitoka hapa mnatoka mtu akiwa na kosi yake.
Zaidi ya haya, Gachagua aliwapa vifaa vya malazi akiahidi kuongeza kiwango cha maji ya matumizi kwani wafungwa wamekuwa wengi zaidi.
Na kwa hivyo nimeambiwa challenges ziko hapa, nimeambiwa mattress hakuna, si ndio? Blanket hakuna. So mimi nikasema vile nimefika hapa, na mimi hiyo maneno ya kulala kwa chini bila mattress mimi naielewa. Naelewa sana. Ile siku alikuwa ananiweka pale, kuna mattress hakuna nini, tutang'ang'ana na simiti. Kwa hivyo nimekuja na mattress 1000 na nimekuja na blanketi 1000. Pia officer in charge ameniambia mko na shida kidogo ya maji, haitoshi kwa sababu nyinyi ni wengi. Tumepanga na watu ya Nyeri Tana Water Agency, chairman ako hapa, watakuja hapo waangalie vile tutasaidiana so that we make sure that you have enough water.
Wakati huo huo, Gachagua aliwaomba madereva kuzingatia sheria za barabara ili kuepuka ajali zinazojitokeza siku baada ya siku.
Again, tunauliza madriver tukiendelea tu wakuwa angalifu. The other week we lost many people hapa kwa ajali. I'll be going to see them later this afternoon, kuwatembelea wale ambaye walikufa kwa hiyo ajali, kutembelea familia zao. Tungetaka kuuliza madriver wetu wakuwe waangalifu wakati hii ya katika barabara, ndio tusipoteze maisha, watu wasikuje kuumia.
Nikiripotia GTN saa moja, mimi ni Mureithi Ishula.
Naam, kazi kuntu sana mwandishi wetu Muridhi Chura, na ni vyema angalau pia sie tuzidi kusherehekea shamra shamra hizi na jamaa wetu na ndugu na ambao kusema kweli wanataka usaidizi. Iwapo unaona jamaa mwenzako hana uwezo, basi ni vyema uweze kumpa mkono, mnyanyue, na diposa siku zote inshallah ikuwe heri mwishowe. Viongozi tofauti serikalini wameweza kutuma jumbe za heri njema kwa Wakenya, haswa wakati huu ulimwengu na haswa taifa la Kenya linazidi kusherehekea shamra shamra za sikukuu ya mwaka mpya wa 2024. Wakiongozwa na mkewe wa naibu rais Pastor Dorcas Rigathi na katibu wa mawaziri hapa nchini Musalia Mudavadi, wamesema wako na imani mwaka huu utakuwa wa heri njema, huku wakisema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha taifa la Kenya linazidi kuimarika.
Hi, good people. This is another new year. We have jumped over, and I believe that all of you enjoyed your Christmas. And I can come and tell you that if you are listening to me, wherever you are listening to me, you remember many people were saying last year that our economy are going to crash and all that, and God came through for us. We went through drought, we still got rain by prayer. And so we have enjoyed grace last year, 2023. 2024 is going to be a better year. I feel in the spirit, the vibration that are in the heavens is that this year is going to be one of the best years that you have ever seen. Many will get employment. So those ones who saw doom, I'm talking to a new year with grace, a new year with prosperity, a new year with transformation. We are looking forward to a boy child that is transformed, a girl child will be happy. And I'm looking to a year where this country will go to the next level that God wants us to go, a sober nation. 2024 is going to be a year of prosperity, a year where you are going to see transformation and change. And I believe that every family, every person in this country and beyond, you are going to see that what God is doing. And I wish you a happy 2024.
Fellow Kenyans, I hope you have all celebrated Christmas and shared the joys of the festive season with your families and friends. We have now put closure to the year 2023. I take this opportunity on behalf of my family to wish you God's grace and blessings for a successful 2024. Let us continue to put smiles on the faces of our loved ones and remember the less fortunate in our communities who need our love and compassion. The end of a season is a moment for us to reflect on the challenges we have gone through together and look ahead at the opportunities we have to improve our livelihoods. Our government has laid a firm foundation for sustainable economic and social transformation. Together, we should take advantage of the emerging opportunities to build a more inclusive and prosperous Kenya. Let us turn the tide. Now that we are all re-energized, may I wish you a prosperous 2024.
Bila shaka ni jumbe nzuri sana. Vile vile hata kwako basi zidi basi kumtakia mwenzako angalau heri njema, umweze kumtakia siku zote mambo yake ya kuwe shwari, na angalau umpatie jumbe nzuri wakati huu tunazidi kusherehekea shamra shamra hizi za mwaka mpya wa 2024. Na taarifa hiyo basi inanipa nafasi ya kuweza kupunga onyenyu nikirejea na taarifa chako, usitakiondoka.
Jerusha.
Waingĩrĩra kũ?
Ngũkĩ ya kũingĩra gũkũ na nĩ kwa my sister.
Mũkanu ta njĩra ũrĩa ũrenda ume ũthiĩ, ndĩna wĩra mũingĩ mũno niĩ.
Gĩkĩ ũragũrire kũ?
We nĩ gũthaka ũrathaka.
Itĩ icio warutire kũ cia mĩgio na nyeki?
Atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndĩkĩ-importĩte kuma mũrĩmo we.
Ndwĩ niĩ no ngũtware handũ ngavana agũraga itĩ. Haiya, ta tũthiĩ wone. Tũthiĩ.
Kũ kũu?
Ũgetĩkia kiugo gĩakwa.
Ndathi ndona nĩ ũrimũ nĩ ũgwĩtĩkia.
Ti ũrimũ, ta tũthiĩ wone itĩ icio.
Tũthiĩ.
Nĩ tũthiĩ. Wone itĩ, itĩ kwagĩra.
Ndige nderora marori. Reke tũthiĩ.
Tũthiĩ ũrakĩrega.
Ndũgĩtige kũngucia ndũkanũnde.
Rora, rora kametha, rora kametha.
Atĩrĩrĩ nginya kametha gathaka gatha.
Ũrauga atĩa? Rora, rora gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo recliner, recliner, gĩtĩ kĩega.
Ici nĩcio ngwenda ici niĩ.
Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kangaroo.
Gĩkĩ.
Gĩtĩ kĩega.
He, niĩ gũkũ nĩ kwamakia.
Wĩra ici na reke ngũthitũre.
Ndĩragũra ciothe ici. Ici ciothe. Gũtirĩ
Nĩ transport ũheagwo burĩ gũkũ.
Ndũ.
Transport nĩ burĩ.
Na wagĩte kũnjĩra nĩkĩ ndeto ĩyo?
Ti nyamũ icio athire kũgĩra cia mĩgio na nyeki.
Reke menye nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ ndĩrathura.
Ndũgetĩkĩre gĩconoko ta gĩkĩ. Generation Furniture Mart nĩ njũru cia wendi wa furniture star, kabati, metha, dining table, itanda, gatagatĩ kaingĩ. Nĩgũkũgwatĩra ũgemu ta ũyũ gwaku. Tũcere nduka-inĩ itũ mwena wa Skuta, kaunti ya Nyĩrĩ, kana ũhũre thimũ namba 0721 174 477 na nĩ twĩkaga delivery. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort.
GTN TV, the home of gifts and talents, presents you with an opportunity to advertise your businesses, death and funeral announcements, wedding and dowry ceremonies, announcements for government meetings and those of other registered groups or organizations, and many more at affordable prices. For more information, you can visit our offices at GCTC Complex, former Othaya Teachers College, or call us on 0742 606 195 or 0721 706 504 or 0768 411 708. You can also send us an email via sales@gtntv.co.ke. GTN TV, the home of gifts and talents.
Ĩ hihi nĩ ũracaria handũ ũngĩthomera gũkunya ngita, piano kana mĩgambo nĩyo vocals? Rehoboth School of Music maheanaga mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Macerere Nyeri Town harĩa opposite Naivas Supermarket, kana waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0715 031 506. Rehoboth School of Music, cama wa rwĩmbo nĩ inanda.
Naam, karibu tena. Watu 11 wamepata majeraha kutokana na mlipuko wa mtungi wa gesi huko Thika, kaunti ya Kiambu. Miongoni mwa watu hawa, 6 wametoka katika familia moja na wanazidi kuponya majeraha hospitalini. Mwandishi wetu Warenga Nguya anaarifu zaidi.
Ni katika eneo bunge la Kiganjo, kaunti ya Kiambu, ambapo watu 11 walijeruhiwa kutokana na mlipuko wa mtungi wa gesi. Miongoni mwa watu waliojeruhiwa, watu 6 wametoka katika familia moja na waendelea kupokea matibabu katika hospitali za rufaa za Kenyatta na Thika.
Kitu mwendo wa saa 9 hapo hivyo nikasikia ndulu, watu wamepiga ndulu. Sasa sisi tukakimbia kuja kuingia kwa plot, tukapata ni watu wamechomeka na gas, na hiyo gas ilikuwa imetupwa nje, na nikasikia bado hapo nje kulikuwa na jiko. Sasa nikapata wameweka hiyo mtungi kwa karai, kumaanisha hao walikuwa damu kwa nyumba, ndio walirusha hiyo mtungi nje, venye waliona imetoka na ikawachoma, wakaitoa nje. Sasa kuitoa nje wakifikiria sasa ni kusaidia, ikawa ni shida kubwa tena, ikachoma wengine kwa sababu jiko venye ilikuwa hapo nje.
Joshua Kimita na ambaye ndiye mwenye nyumba hakuwepo wakati wa tukio hilo, alisema alipigiwa simu na jirani yake na kumtaka apatiane maelezo ya NHIF ya familia yake.
Nguo ya kulala, nikasikia message kwa simu imeingia. Nikiangalia message nikakuta ni inasema Teresia Wanjiru Kimita amelazwa Kenyatta General Hospital. Mimi nilirudi kwa Mungu nikaomba, nikamuuliza Mungu, saidia huyu bibi wangu, kwa vile tangu aingie kwa hii nyumba hajawahi kulala kwa hospitali, na saa hii amelala, usaidie yeye Atoke kwa hospitali na usimweke mkono ya saitani, ujiulizie akiwa mzima.
David Chege Buthi amesema kuwa kisa hicho kilitokea tarehe 25 wakati wa sikukuu ya Krismasi, wakati familia hiyo ilikuwa ikisherehekea sikukuu. Amesema tangu siku hiyo majirani wamekuwa wakikutana kutafuta fedha na damu ili kusaidia walioathiriwa.
Siku hiyo ya tarehe 25, mwendo wa saa 9 hivi kamili, nikiwa kwa nyumba yangu ambapo ni opposite kwa nyumba yenye ilikuwa imetokea hiyo scene, niliweza kusikia nduru nje, na niliposikia nduru, kukatokea msichana ambaye alikuwa mke mwana wa Baba Runo. Alipokuja kwetu alikuwa anatoa moshi kwa kichwa na pia nguo zake zilikuwa zinatoa moshi. Mimi pamoja na bibi yangu tuliweza kuchukua maji ndoo mzima tukamwagilia juu moto iweze kuzima. Tukamwagilia hiyo ikaisha, then tukarudi tena tukachukua zingine, hata zingine tulikuwa tunabeba na mpaka na sufuria tunamwagilia. Wakati alipozima moto, niliweza kutoka nje juu sikuwa nimejua chenye kinaendelea nje, juu nilikuwa nimestuliwa na huyu mwenye alikuwa amekuja kwanza. So nilipotoka nje nilipata ni kweli mtungi ya gas ilikuwa imeexplode, ama ilikuwa ndio ilikuwa imetoa hiyo gas yenye ilikuwa imechoma hao watu, na hii mtungi ilikuwa imepatana na ilikuwa mtungi kitoa mto, kijana wake wa Baba Runo akitoa mtungi kwa nyumba ndio aliweza kukutana na favor ya jiko. So hii jiko watu wenye walikuwa wanachomeka na hiyo favor form, hiyo liquid ikipatana na moto.
Waringa Nguya, Runinga ya GTN, saa 1.
Na tunawatakia kupona kwa haraka, tunawaambia basi waugue pole, na ni vyema siku zote tukiwa katika harakati zetu na shughuli zetu za kila siku, angalau tuwe makini zaidi katika shughuli zetu na hafla hafla zetu za kila siku, huku tukizidi kuwatakia heri njema jamaa ambao wameweza kuathiriwa ama waliweza kuathiriwa na mlipuko huo. Michezoni ni kwamba timu ya Macmillan ndio washindi wa taji la Amos Mwago Super Cup jijini Nairobi baada ya kupata ushindi wa magoli 4-3 kupitia mitutu ya penati dhidi ya timu ya Ajax. Mechi hii iliyochezwa katika uwanja wa Umeme maeneo ya Ziwani, timu zote mbili zilitoka sare ya bao 1-1 katika muda wa kawaida, na hivyo basi mechi hiyo ikabidi kuamuliwa na mikonjo ya penati na Macmillan akaweza kuibuka washindi.
And the Super Bowl, msikilizaji, nikikuletea mechi.
Tumeleta youths pamoja wacheze mpira kwa sababu we are trying to use sports kuwatoa kwa drug abuse, kuwafanya pia wakuwe busy time ya Christmas na nini, na pia kuna cha talents pia, na pia tunajaribu kuexplore opportunities kwa sports. Kama saa hizi under my program tumecoach more than 10 coaches wa vijana wa mtaa wenye tumechukua, tumewapa short courses.
Naam, tunasema kwamba kongole sana timu ya Macmillan. Kumbuka kwamba taji hili lilikuwa taji la mbunge wa eneo bunge la Starehe ambaye anatambulika kama vile Wago, na ni mbunge na ambaye aliweza basi kutayarisha na alikuwa mfadhili mkuu wa mashindano hayo ambayo iliweza kufikia kikomo hapo jana. Kwingineko ni kuwa baada ya mechi za awamu ya 20 kusakatwa wikendi hii.